Upande wa kisiasa ni kwamba vinara wapya wa Kenya Kwanza, Musalia Mudavadi wa ANC na Moses Wetangula wa Ford Kenya wameongoza kampeni za kupigia debe muungano wao mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru. Vinara hao pamoja na viongozi wa chama cha UDA wamewasuta wapinzani wao ambao wanawataka kukubali matokeo ya uchaguzi mkuu iwapo watashindwa.
Msafara wa muungano wa Kenya Kwanza uliwasili katika kaunti ya Nakuru kwa mara ya pili ndani ya muda wa wiki moja, baada ya mkutano wa hadhara jijini Nakuru Jumatano wiki iliyopita, huku kinara wa mrengo huo Naibu Rais William Ruto akiwa safarini nje ya nchi. Washirika wake wapya Musalia Mudavadi na Moses Wetangula walielekeza kampeni zao katika maeneo ya Naivasha mjini, Karagita na Kimera.
Tuende pahali wananchi wanataka kwenda, tutoe earthquake, tushikane na UDA, tushikane na Ford Kenya, tutetemeshe Kenya yetu.
Kenya Kwanza inataka kuleta umoja na upendo kwa wananchi wa Kenya. Tutalainisha mambo ya elimu mpaka mjue watoto wenu wanasoma namna gani, wanafika kiwango gani.
Wabunge na maseneta waliofululiza hadi Nakuru kupigia debe muungano huo, wakiwasuta wapinzani wao kisiasa.
Unajua project? Unajua project? Sisi tumekataa mradi wa serikali.
Sisi tutamchunga Uhuru Kenyatta akistaafu, tutachunga yeye, ako na pension, tutaendesha kazi yake amebakisha.
Saa chache baada ya muungano wa One Kenya Alliance kutia saini mkataba na kinara wa NARC Kenya Martha Karua, wiki mbili baada ya Musalia Mudavadi na Moses Wetangula kujiondoa kwa muungano huo, hii ikawa kauli ya Musalia Mudavadi.
Tunatembea kama oka, lakini nikapiga darubini, nikaangalia, nikaona kumbe hii oka mimi nafikiri iko sawa, na kumbe ni subsidiary ya Azimio. Naivasha hoye!
Viongozi hawa wanasema wataendeleza kampeni zao kote nchini. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.